Sasa leo nimeanza na haya maneno makusudi kwa sababu moja kati ya kazi ya mchungaji sio kuchunga tu kondoo na kunyamaza. Moja kati ya kazi ya mchungaji ni kubweka. Hili ni andiko Isaya 56 mstari wa 10 na 11. Mungu alitarajia wachungaji wawe walinzi. Usiseme tu ili mradi washirika wangu nimewafundisha kweli, yanayoendelea nje hayanihusu. Kututuma tuchunge kondoo, alitutuma twende ulimwenguni. Ukiona ulimwengu unaharibika na mchungaji umekaa tu, hujui kazi ya kichungaji. Kazi yangu mimi kama mchungaji sio kuwa askofu wa ABC, sio kukemea wachungaji wa ABC. Kazi yangu kama askofu ni kusema vitu vinavyoendelea duniani ili nisije watu wakanaswa na hivyo vitu wakashindwa kuona mlango wa uzima na kweli ya Injili. Kwa hiyo ndo maana niko huko barabarani. Sijali utaniita kiranja, msaidizi wa Yesu. In fact hata usiponiita msaidizi, niite Yesu ukitaka. Utakuwa bado umepiga vizuri, utakuwa umeongea vizuri, kwa sababu Yesu hautamuona huku na viatu vyake na kanzu na nini akija kumkosoa mpotoshaji. Yesu amekaa zake mbinguni. Biblia inatuita viungo vya mwili wa Kristo. Kuna wengine ni midomo, sisi ni midomo ya Yesu. Yesu alitaka kuongea, anaongea kupitia sisi. Kuna watu Yesu akitaka kukemea, anakemea kupitia sisi. Sijajua wewe, labda huenda wewe ni nyayo au wewe ni kwapa, kwa hiyo wewe huwezi ukaongea. Mimi ni mdomo, nitaongea kwa niaba ya Bwana Yesu. Mimi ninachokiongea ni neno, sina hila, sina nia mbaya na mtu. Twende kazi. Leo nitazungumza kwa habari ya uuzaji wa vifaa vya upako. Uuzaji wa vifaa vya upako. Nitakuwa na maeneo kadha wa kadha. Eneo la kwanza nitakuwa ninazungumzia usahihi wa vitu hivi kutumika au kutotumika. Tukianzia Agano la Kale tunaona vitu ambavyo ni zaidi ya neno, ni zaidi ya unabii, ni zaidi ya maombi vilitumika. Mfano, Elisha alichukua chombo kipya na chumvi akatupa juu ya ardhi iliyokuwa inazaa mapooza ya mji wa Hai. Mji ule ukaponywa kutoka kwenye kuzaa mapooza hata leo. Ilikuwa ni chumvi na chombo kipya. Lakini tunaona fimbo ya Elisha kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 8 na kuendelea. Mtoto alipokufa, mtoto wa mwanamke Mshunami alipewa Gehazi fimbo na Elisha. Hapa ndo ambako nilizungumza nikasema muulize kiboko wachawi, anachapa wachawi, fimbo ya kuchapia ametoa wapi? Maana yake kila anayeonekana na fimbo lazima atuambie alikoipata. Elisha alikuwa na fimbo lakini ameitoa kwa Elia in fact, kwa sababu ilianzia hapo kwenye kupiga vazi na kadhalika. Alipata kitu, alikuwa mkulima. Ghafla ukikuta mkulima anahubiri, muulize umetokea wapi? Vipi? Kimkuta msanii wa Bongo Flava naye anasema na Bongo Movie naye anasema ameitwa uchungaji umemwaka. Muulize samani, wapi uliongoza sala ya toba, ulibatizwa wapi, madarasa ya kulia wokovu, nani anasimamia hatua zako za ukuaji ili wewe usimamie wengine? Ukiona hakuna, wewe ni mweu na yeye ni mweu, wewe wawili wanasapotiana. Kila mtu ili aweze kukaa mahali. Ni aibu kwa mfano kukuta mtu eti amekuwa rais halafu hujui amesoma wapi, ametokea wapi, alikuwa mwanachama chama gani, yani ametoka kusikojulikana, umemkuta juu. Na wanasema tusioje bwana, tayari ana convoy. Kuna watu mabodyguard wanamlinda bwana, usimhoji rais. Utakuwa na akili mbovu kwa sababu unajua utaratibu wa mtu kukaa kwenye nafasi. Sasa huyo ni Elisha. Lakini pia Elisha alikata kijiti kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 7, akadumbukiza kwenye maji, shoka lililokuwa limezama likaelea. Musa alikuwa na fimbo yake ya kuchungia kwenye Kutoka sura ya 3. Mungu akaja akaiongezea uwezo, ikaanza kugeuka kuwa nyoka na ikameza hadi nyoka wachawi, ikapiga mavumbi yakawa la Mungu. Moja kati ya vitu vilivyowekwa ni hiyo fimbo ya Musa, wakati inaitwa fimbo ya Mungu. Kwa hiyo kuna mahali ilianzia, kuna mahali iliguswa, kuna mahali ilitokea. Kwa hiyo mimi binafsi sina shaka sana na hivi vitendea kazi moja kwa moja kwamba kila mtu anayetumia ni wa uongo. Mimi nakataa, sio kila anayetumia vitendea kazi ni wa uongo. Uongo utakuja kwenye mambo mengine mbele utakavyokuwa ukinisikiliza. Twende Agano Jipya. Agano Jipya, Paulo kwenye kitabu cha Matendo sura ya 19 mstari wa 11 hadi 12, Biblia inasema Mungu alifanya miujiza ya kupita kawaida kwa mikono ya Paulo. Ikafika mahali muda hautoshi, watu anaombea nguo zikipelekwa kwa wagonjwa, pepo wanatoka, magonjwa yanawaondokea. Paulo alikuwa haendi, vitu vinaenda. Kwa nini ilitokea hivyo? Ni Mungu aliona kwamba kwa sababu muda wa Paulo anaweza akakosa muda wa kulala, tukiendelea hivi watu wanamzidia, nampa neema aombee vitu ili kuokoa muda. Kwa hiyo imewahi kutokea kwenye Agano Jipya. Lakini sio hapo. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14, Yesu aliwafundisha mitume, na mtume mmoja wapo ambaye ni Yakobo, nafikiri ni ndugu wa Bwana huyu, ndugu kabisa wa kuzaliwa Yesu, aliandika kwenye Yakobo 5:14 kwamba kama kuna mtu ni mgonjwa kanisani, moja kati ya teknolojia Yesu aliyowaachia kuponya ni huyu mtu, waweko watu waliofundishwa neno, waliojaa imani na wanaojua kuomba, wanaitwa wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa sio kwa sababu wana vitambi. Wazee wa kanisa sio kwa sababu wana hela. Unajua wazee wa kanisa siku hizi ni watu wenye vihela, vitambi vitambi, wamesoma soma, wanachangia sadaka kubwa na anapewa uzee wa kanisa. Hata kukemea pepo hawezi. Yeye mwenyewe ana wake 6, ana baa, ndo mzee wa kanisa. Huo ni ujinga wenu tu. Kwa hiyo wazee wa kanisa wakati walikuwa ni watu ambao ni deeper, they are elder in the things of God. Ni watu wenye kina na kimo katika mambo ya Mungu, wanazijua siri za Mungu. Wanakwenda wanamwombea mtu, lakini wanampaka pia mafuta kwa jina la Bwana, alafu mhusika anaponywa hata kama alikuwa ametenda dhambi, anasamehewa na anaponywa. Kwa hiyo mafuta yalikuwepo hapo. Lakini wakati wa Yesu pia, Yesu alipractice, alikuwa anawatuma mitume wakaponya watu na walikuwa wanawapaka mafuta na wanapona. Marko sura ya 6 mstari wa 13. Maandiko yanasema wakaenda mitume wakawapaka watu wengi mafuta na kuwaponya. Marko 6:13. Pia tunaona kivuli cha Petro kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 13 hadi 16. Maandiko yanaonyesha kabisa Petro alikuwa akipita. Sio Petro alianzisha kivuli cha uponyaji au ibada maalum ya kivuli. Petro alikuwa anapita zake, hajui hili wala lile. Watu wakagundua Petro ni mtaji kiasi kwamba hahitaji kuhubiri, hahitaji kuombea, hahitaji kufanya kitu ili jambo litokee. Petro ni mtaji kiasi kwamba hadi kivuli chake kimepanda bei. Watu wakagundua wahusika, sio Petro, wakajitungia ibada ambayo Petro haijui. Wakawa wanategesha watu ili warau kivuli kimgusa mtu, na Biblia inasema kila aliyeguswa na kivuli alikuwa akipona. Kwa hiyo Mungu alitumia hadi kivuli kwa sababu ya imani za wapokeaji. Ila Petro akusema kesho tunaendelea na ibada ya kivuli. Nataka uelewe sasa haya yote. Binafsi ninakubali Mungu anaweza akatumia maji, Mungu anaweza akatumia mchanga, Mungu anaweza akatumia chochote, lakini kuna makosa kwenye utumizi wa hivi vitu. Kumbuka mada ni uuzaji wa vifaa vya upako, sio matumizi au usahihi, uuzaji. Sasa makosa yako wapi? Kosa la kwanza ni kuuza. Kuuza. Hatuoni mahali Elisha aliuza kijiti au vijiti, ikawa ni ukija kwa Elisha lazima uuziwe kijiti cha kuibua mashoka au fimbo ifufuayo maiti. Nimetengeneza nyingi hapa, nimeziombea siku 7 kavu. Kama una maiti yako unachukua unaweka kwenye uso kama alivyofanya Gehazi, mtoto wako anafufuka. Hakukuwa na kitu kama hicho. Hatuoni mahali Elisha akiuza chumvi. Kwamba kama hai nzima imeponywa na chumvi hii, hii ni kiboko, ukipeleka kwenye duka lako ndo kabisa. Kwa hiyo kitendo cha kuona watu wanauza, hawa ni majambazi, hawa ni wezi. Narudia tena, matapeli wa Injili, wahuni. Sijui neno gani nitumie zuri, makafiri. Hilo ndo neno zuri labda. Waliojiingiza kwa asili, wapigaji kutumia Injili. Ukiuza sio sawa, kwa sababu hakuna mahali Elisha aliuza, hakuna mahali Musa aliuza, hakuna mahali Yesu na mitume waliuza mafuta, hakuna mahali Petro aliuza kivuli, appointment ya kuuziana kivuli kesho. Wewe unayeuza ni mweu na wanaonunua ni weu. Kwa hiyo vichaa tu, kusanyiko la weu. Jambo la pili ni kukifanya, kosa la pili ambalo lipo kwenye hivi vitu vya upako ni kukifanya kitu kuwa endelevu. Yaani umeombea maji yakaponya mtu leo kansa, kwa hiyo unakuwa na maji ya kansa, unakuwa na maji ya HIV. Huo ni uuni. Hakuna mahali ambako mitume waliendelea au Yesu aliendelea, hata manabii. Hatuoni mahali ambako kila muda ni vijiti tu, Elisha anagawa vijiti tu, Elisha anagawa chumvi.
Elisha anagawa fimbo. Yaani kila ibada unapita pale nje unaanza na chumvi, unaanza na hizo. Ni biashara, mtu wa Mungu. Muogopeni hata Mungu basi. Nyie wenzetu nyinyi hamtasimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Yaani nyie mimi nashindwa kuelewa kama nyie mnakufaga, kama nyie mtakuwa na siku ya kutoa hesabu. Yaani mimi nashindwa kuelewa nyie mnajiamini sana unajua. Au unaweza kukuta ndo Mungu mwenyewe ameshaamua kuwachoma, yani kuanzia duniani mwende motoni bila kujua, yani ujikute motoni. Haya, muda wote naamini ni Yesu, muda wote naamini ni Mungu ananitumia. Hivi akili yako haiwezi kafikiria? Mimi nashindwa kuelewa hawa wezi wanashindwaga kujiongeza kawaza. Hakuna mali ilikuwa endelevu. Hilo ni kosa la pili. Sasa sikiliza utetezi wao. Utetezi wao hawa jamaa wanakuambia cha kwanza ni kwa ajili ya kupata pesa ya huduma. Tunapouza hizi chumvi, tukauza hizi shanga, tukauza mikufu, tukauza picha, tukauza udongo, tukauza mishumaa, tukauza nini, taja chochote, vyote, sabuni, takataka zote. Narudia tena, takataka zote. Wanakuambia ni kwa ajili ya kuendesha huduma. Huduma kuanzia majengo tunayopanga, watendakazi wanalipa mishahara. Kama ana redio au TV anakuambia ndo mishahara ya kulipia wafanyakazi. Nini na nini na nini na nini, utetezi wao ni huo. Huduma ni gharama. Kuendesha huduma ni gharama. Mimi naomba nikwambie ukweli, huduma ina hatua. Kama Mungu hajakuruhusu kuwa na redio, redio inahitaji kulipa milioni 8 kila mwezi ya TCRA, inahitaji kulipa wafanyakazi, inahitaji kulipa umeme, backup ya standby generator, sijui na kila kitu ile ibaki hewani, minara kulipia. Kama una hiyo capacity, yani kiwango cha neema ulionayo na kiwango cha ufuasi ulionao na kiwango cha watu wanaotoa kwa hiari kwenye huduma, usiwe na redio. Kwa nini? Kwa sababu umemwahi Mungu. When God gives a vision, God provides provision. Mungu akikupa maono, anakupa na nyenzo za kuyafanya, ili kwanza usiwalemee watu, lakini cha pili usije ikaonekana kazi ya Mungu imehamia kwako. Yaani wewe ndio unafanya kazi ya Mungu. Unajua kuna lugha inayosema tunafanya kazi ya, ukifanya kazi ya Mungu uwezo utakufa, kwa sababu wewe utafanya kazi ya Mungu. Hivi unajua capacity ya Mungu? Huwezi kufanya kazi ya Mungu. Biblia inasema sisi tu watendaji pamoja na Mungu, we are co-workers with God. Efeso sura ya 2 mstari wa 10. Kwa hiyo ukitaka kuibeba kazi ya Mungu ndo utaamua kuwa mwizi mwizi sasa, uuze vimafuta, uuze vichumvi, uuze takataka, ibada za kijanja janja, kwa sababu you are trying to help God, helpers of God. Wasaidizi wa Mungu wenyewe mna uchungu wa kuvuna kuliko Mungu, si ndio? Ninyi jiangalie. Hiyo ndio utetezi wao. Lakini jambo la pili anasema wingi wa watu. Nakubali kabisa kuhusu factor ya wingi wa watu. Lakini wingi wa watu haimaanishi uzia watu. Sijui kama umeelewa point. Watu wanaweza kuwa wengi, lakini sio lazima uwauzie. Kama issue ni maji na Bwana amekwambia kuhusu maji, waje na maji yao. Kila mmoja inua maji yako. Kama upako unao, unao. Kama una, una. Tamka. Waondoke na maji wakapone. Wametumwa, unataka mchanga, waje na mchanga wao, tamka waende. Ila hii ya kusema anakuta umeshapaki kifurushi cha mchanga, udongo, maji, keki. Enyi wa Galatia msio na akili, nani aliyewaroga? Unakuta tayari 5,000, kachupa ka shilingi 500 kanauzwa 5,000. Kitambaa cha buku kinauzwa 5,000. Kimepanda bei sasa hivi, kimeongezewa tu Zaburi ya 91. Bwana atakulinda na mabaya yote tangu sasa na hata milele. Andiko ndio limepandisha value sijui na logo ya huduma au picha ya mtumishi. Wewe acheni wizi. Acheni wizi. Wingi wa watu. Singizia wingi wa watu. Ninaelewa wingi wa watu ukifika, Mungu atakupa hekima. Mungu atakwambia, yani Mungu atakupa neema ya extension ya grace kiasi kwamba usiwe ni wewe unatumika, Mungu ata overflow neema. Ukigusa chochote kitafanya. Saa nyingine hata hujui hata. Yaani hata mtu atakuja hata uwanja uliofanyia, ataubeba udongo na utafanya kitu bila hata taarifa, bila hata kuambia. Kwa hiyo wingi wa watu sio sababu ya kuuza. Narudi tena, wingi wa watu sio sababu ya kuuza. Wingi wa watu unaweza kuruhusu kuextend hizi huduma za vitu kama hivi, lakini sio kuuza. Ikishakuwa hela, kuna janja janja, kuna hila. Mwingine atasema lakini hata maandiko yanasema iwe kwa hila, iwe kwa nini injili inahubiriwa? Paulo hakumalizia vizuri, hakuna mwenye hila anaingiaga mbinguni.
Jiambie tu kweli, akitaingia chochote kilicho kinyonge. Wewe utasema tu vyovyote, nyamaza wewe, ubiri wewe ulivyonyoka nyoka hivyo hivyo, tuache sisi. Nikikuacha wewe utakwenda motoni, ndugu muuza vifaa. Wewe tapeli unaibia watu, utakwenda motoni. Mimi nakupenda. Huenda hii ni kelele ya mwisho, ili ukienda motoni hii clip itakuja kuwekwa siku ya mwisho. Wewe mjinga, si ulionywa ukakataa? Sasa mimi nina upendo, ninakufanyia 2 in 1. Moja, ukisikia ukabadilika ongera. Ukikataa nimeshakutengenezea hukumu. Yaani mimi ndo adui yako, nimekutengenezea hukumu. Siku ya mwisho Mungu atakata clip, weka hapo. Ili wakukange vizuri kwenye jehanamu. Sasa kama unataka badilika, utake endelea. Kwa sababu Biblia inasema onywaye mara nyingi akisupaza singo atavunjika na hatapata dawa. Kwa wingi wa watu factor naifahamu. Hata marehemu TB Joshua Mungu alimwambia baada ya kuzidiwa na wingi wa watu, ikabidi Mungu amwambie au anavigusa vitu na vinabeba nguvu za Mungu. Lakini sio kila mtu, wengine ni mtaji wa biashara. Kwa hiyo ninakuomba wewe unayenisikiliza na kunitazama, usiwe muhanga, usije ukaingia kwenye mfumo wa wezi. Sasa twende haraka haraka madhara ya kuuziwa vifaa vya upako na kutumia vifaa vya upako. Madhara ya kwanza ni kwamba imani ya watu inahamishiwa kwa mtumishi wa Mungu badala ya Yesu au Mungu aliyemtuma. Unakuta mtu anakuambia, Kabigumila hatari, yani maji yake yale sio mchezo. Yule baba hatari, acha. Yani inakuwa mtu amjui Yesu ila ananijua mimi, amjui Yesu ila anamjua mtumishi. Hiyo tayari ni diversion. Umedivert. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu. Sasa inapofika mahali mtu anajulikana, anaheshimika, anakubalika au anahaminika, mtu anasema anakuja fulani, sikosi. Yani ikifika mahali sio Yesu atakuwepo, yani mtu kwanza, yani mtu anahota kwenye mioyo ya watu kuliko Yesu. This is a fault. This is not how it should be. Kwa hiyo we have to be true. Tusidanganye. Hii vitu vina divert watu, vinawafanya watu wamwamini mtumishi, wamtetee mtumishi, wamsemee mtumishi kuliko hata wanavyomsemea Yesu. Mtu ukimgusa mtumishi wake anaweza hata kwenye hapa comment wataonekana tu wajinga kuja kutokana na nini, kwa sababu wameshamnywa mtu kuliko Yesu, kiasi kwamba hawezi kuangalia hata ukweli, hawezi kuangalia fact. They are already dead followers. Mahiti fuatizi. Lakini jambo la pili, mbali ya kwamba inafanya watu wahamishie imani kwa mtu wa Mungu badala ya neno Yesu na Roho Mtakatifu, jambo la pili, imani ya watu inahamishiwa kwa vitu. Ya kwanza ilikuwa ni imani kwa mtumishi kuliko Yesu, neno na Roho Mtakatifu. Ya pili, madhara ya pili ni imani ya watu inahamishiwa kwa vitu. Tunakwambia yale maji, yale maji kiboko, ile chumvi, we. Yani vitu kama vitu, sio Yesu kiboko. Sio Yesu ni hatari, yani Yesu ashindwi lolote. Unayo maji yameisha, tuende tukanunue tena Jumapili. We, unakaje bila haya maji ndani? You see. Hey, hapo tayari we are diverted. Tumetoka. Ukianza kuamini kitu badala ya Yesu, maana yake hicho kitu kimekuwa ibada ya sanamu. You have made your own kind of worship. Aina nyingine ya ibada mliojitungia. Paulo aliwahi kuziita. Alisema nyinyi mmejifanyia aina nyingine za ibada mlizojitungia. Kumbe kuna mtu anaweza kujitungia ibada bwana. Anakuambia mimi naamini Yesu ingawa ni kupitia maji. Sasa kama maji yakiisha mpaka uyatafute. Ukisahau maji yako ya upako inabidi umwambie bajaji, rudi, rudi nyumbani. Rudi nyumbani, nimesahau maji. Nimesahau picha ya baba. Wewe si tayari ni msukule. Msukule wa kike unayeniangalia, unayejiandaa comment pumba. Msukule wa kiume, how are you? Uko vizuri? Wewe tayari umetolewa kwa Yesu, umekuwa msukule. Msukule maana yake ni nini? Ni chochote ambacho hakina uwezo wa kureason, hakina uwezo wa kuamua, kinaweza kujua ukweli lakini hakina uwezo wa kufuata. Msukule. Madhara ya tatu ni urahisi wa kudanganywa na kupotezwa kwa watu kwa sababu imani yao haijajengwa kwenye neno Yesu na fundisho sahihi. Yaani mtu ambaye amekuwa mateka wa hivi vifaa, hata ikihamia hatua ya pili, nabii akasema ninakutana na wanawake kuwatakasa ili ndoa zao zidumu, Nitakuwa namtakasa mmoja mmoja ndani ya robo saa, unaingia mwingine anakwambia nitayashika maziwa yako, nitashika makalio yako, kadri ninavyoyashika ndio mume wako atayapenda. Nakwambia hautashtuka kwa sababu wewe akili zako uliziacha siku ya kwanza ulipokuja. Hapa kinachofuata tu ni kwamba ni mwendelezo wa ujinga, ujinga Pro Max. Kwa hiyo hautashtuka. Ni rahisi hao watu kudanganywa kuliko mtu ambaye alijengwa kwanza kwenye neno, visaidizi vikaja baadaye kama vililazimika au vikawa ni nyongeza. Ila vikianza visaidizi alafu uje kuleta neno. Kwanza visaidizi vina, mtu anakuambia bwana, mambo ya kuomba haya, mimi kufunga, mimi nipe maji tu. Unataka kumsaidia mtu anakuambia anakuja na shida, unamwambia naomba uje nikufundishe, tukae chini nikufundishe neno, nikuombee. Anakuambia hapana mtumishi, tamka tu neno. Tamka tu huko uliko baba, mimi naamini tu. Yaani watu wameshakuwa watu wa shortcut kiasi kwamba hawataki gharama ya wanafunzi. Kumbuka Yesu hakuagiza tuwe na shortcut. Mathayo 28 alipokuwa akiondoka Yesu kuanzia 18 anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wanafunzi maana yake ni darasa, shule, watu wakae wafundishwe. Nje ya hapo kinachofanyika sio church. Church is a school. Church is a class. Kuna mwalimu, kuna walimu, mwalimu mkuu Yesu, kuna walimu wadogo wadogo waliotumwa na kuna wanafunzi wanaokaa darasani wajifunze, wakatende na wakarithishe wengine imani. Jambo la nne ambayo ni madhara ya haya matakataka ya upako, kuzuia watu kuokoka na kufifisha ulazima wa watu kuokoka na kuishi maisha matakatifu. Kuzuia watu kuokoka na kufifisha ulazima wa mtu kuokoka na kuishi maisha matakatifu. Nitakupa mifano ambayo naifahamu mimi. Hawa watu wanaotumia vifaa vya upako, as long vitaleta solution, usije ukamwambia kuhusu ulazima wa wokovu na roho yake ya milele. Hiyo biashara usimwambie, kwa sababu yeye anachokitaka ni solve my problem now and leave me as I am. Tatua matatizo yangu na uniache kama nilivyo. Niache na mume wa mtu, niache na mke wa mtu, niache na nini, niache na wizi ofisini, niache na kila kitu, niache. Imradi tu mimi nachomoka, naona napiga hatua. Nifanikiwe bila kumlingana Mungu, nifanikiwe bila kutembea na Mungu, nifanikiwe bila kuwa na mahusiano na Mungu. Hicho ndio kitu kinachotokea sasa. Nitakupa mfano. Mimi hapa hapa Kinzudi, hapa nakoishi Kinzudi. Kinzudi hii, Mungu ni shahidi, kama nasema uongo nihukumiwe siku ya mwisho. Baamedi mmoja hapa kanisani pembeni kidogo kuna baa. Alikuwa anasimulia watu. Anasema ilifika mahali hakuna mwanaume ananisemesha. Lakini nilipokwenda sehemu fulani kwenye ibada ya maji, niliporudi na yale maji, yale maji ni kiboko. Sasa hivi nazidiwa na wanaume, yani wamekuwa wengi mpaka basi. Ehe. Alafu akamwambia yule mtu akasema, nafikiri safari nikienda round nyingine nitapata hadi mzungu. Sasa naomba nikuulize, upako upi unachochea nguvu ya dhambi? Unachochea nguvu ya uzinzi? Unachochea? Wewe mwenyewe jiulize tu, tusiongee sana. We acha tu hivyo. Tusiongee sana. Mtu mwingine anabaa ila anatumia mafuta au maji ya upako. Ni ajabu na kweli, na wateja wanaongezeka. Jiulize, Mungu anayeinua watu kuongezeka baa ili wafe na kansa, wafe na matatizo ya figo, ndoa zivunjike, Mungu asiyewafungua walevi anawavuta kwenye baa iliyotumia maji ya upako, iliyodekia maji ya upako. Huyu Mungu naye ni kiboko. Huyu Mungu nikimkuta nitamuamba makofi. Narudia tena, huyo Mungu nitamzaba. Sio Mungu, ni takataka hii. Roho ya upotevu hii. Haya, nimewahi kusikia kitu kimoja, mtumishi mmoja maarufu alikuwa anazini na mabinti kanisani, anachukua mafuta ya upako ndo yanakuwa lubricant, yani ndo kilainishi. Anajipaka, anapaka na binti sehemu za siri ili kuwe na smooth penetration. Imagine, alafu wewe kesho anakuuzia, ila yeye anatumia kuzinia. Endelea. Tuendelee. Tuendelee. Usahau kila neno atakalozungumza mtu atalitolea hesabu. Hadi mimi niongee hivi na niko tayari kwa hesabu. Ila wewe ukiona tumejihatarisha tunasema tuko tayari hata hukumu mbele ya Mungu, alafu wewe unacheka, wewe endelea. Utakuja kuelewa tu. It will be too late, but you will pay dearly in the lake of fire. Madhara ya tano ni kufifisha mafundisho ya msingi ya Kristo na kuinua utitiri wa ibada za vitu au matukio ya vitu.
Kufifisha mafundisho ya msingi ya Kristo na kuinua utitiri wa ibada za vitu. Imefika mahali sasa wahubiri wanachokifanya wanabadilisha tu. Leo ibada maalum ya vazi jeupe, wote mje mevaa white, all white service. Inatoka ibada maalum ya ukanyaga kitambaa cha kijani ili tupate utajiri na ustawi. Anakuja ibada maalum ya kitambaa cha njano ili kurithi madini na mali. Ibada maalum ya kuchovya miguu kwenye mafuta, maana Yeshuruni alichovya mguu katika mafuta akawanda akanenepa. Ibada maalum ya kuchovya mafuta kwenye miguu. Unatoka hapo ibada maalum ya kukomboa siku ya kuzaliwa. Yaani hakuna Yesu, hakuna Yesu, hakuna Yesu, hakuna zile basic wokovu, hakuna maisha matakatifu, hakuna ushindi dhidi ya dhambi, hakuna umilele, hakuna upendo, kuishi, kusamehe, Ukristo, Christian lifestyle at all. Ni matukio juu ya matukio juu ya matukio. Kwa hiyo lengo ni nini? Kwamba kila ibada uione mpya. Wiki iliyopita ibada ya kuwa wachawi, ibada hii, ibada ya hiki. Yani kwa hiyo kila siku kuna kitu kipya kwenye hema ya Bwana. Haleluya. Ninaomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu, warau maherufu ya watu kadhaa, hii video iwaende, iwe kwa namna yote. Ninaamuru rohoni kuwe na mtikisiko, zisambae kama karanga, na watu wanaopaswa kuokolewa ambao hawajahukumiwa na Mungu waione na Mungu awaokoe. Usahihi ni nini sasa kwenye vitu vya upako? Jambo la kwanza, sio dhambi mara moja moja mtu kufanya kitu kwa ufunuo wa Roho. Yaani kama ambavyo tunaona mara moja Elisha alichukua kijiti akafanya shoka likafanyaje? Likaelea. Mara moja mitume alikwenda sehemu akapaka watu mafuta wakafanyaje? Wakapona. Mara moja Paulo aliombea leso na vitu vikapelekwa wagonjwa wakafanyaje? Sio kwamba Paulo kila alipokwenda Efeso akatumia hivyo. Alipokwenda wapi ikawa hivyo. Yaani ni mara moja moja. Tafadhali, kuna vitu ambavyo ni basic ya ufanyaji wa mambo katika ufalme. Maombi ni formula ya kilazima, mifungo ni formula lazima. Yesu alisema kuna vitu haviondoki isipokuwa kufunga na kuomba. Maombi alisema ombeni lolote. Neno na nguvu yake alisema neno la Mungu li hai, lina nguvu, ina vitu hizo ni za kila mara na kila wakati. Usafi wa maisha, maisha ya ibada na kadhalika. Hivyo vitu vinavyozalisha miujiza automatic ndio vilipaswa kufundishwa muda wote. Lakini chumvi, maji, ugali, ubwabwa, makande, keki, acha ujinga wewe. Hapo tayari umeliwa. Huo sio usahihi. Usahihi ni kwamba ikitokea mara moja wakati na hudumu pale, Bwana akaniambia chukua ya maji mnyweshe mama mwenye tumbo kubwa liyeyuke. Sio kwamba sasa ibada inayofuata ibada ya kuyeyusha matumbo na chupa ya maji. Rafiki, it was once as the reading of the Spirit. Lakini ninaanza kupanga kabisa maji maalum ya kuyeyusha matumbo 10,000. Udongo maalum wa kukuza biashara, kwa sababu kuna mtu alichukua udongo kanisani, alipoweka dukani kwake akawa milionea. Basi nasema udongo wa kanisani umepakiwa sasa. Kama unataka ushuhuda kama huyu dada, njoo. Na hata shuhuda zinazochezwa maredioni wapi, ndo hizo hizo, ili kumvuta mtu. Hakuna mahali Yesu anaonekana Yesu paseni. Nilipotumia maji panya akafa. Nilipotumia udongo nikakuta mjusi kwenye ndoo. Nilipofanya hivi nikakuta popo huyu hapa nimekuja naye. Hai. Hey. What is this rubbish? Kwa hiyo mara moja moja sio dhambi. Sijasema visitumike kabisa. No, Mungu anaweza akakupa revelation once, na pia haiwi kwa ajili ya kuuza. Lakini jambo la pili, usahihi ni nini? Isipoteze nafasi ya fundisho la sahihi la Kristo. Tumetumwa kumjua Kristo, tumetumwa kumfundisha Kristo, tumetumwa kumtambulisha Kristo. Teach about Jesus, share about Jesus. Yeye ni nani, alikuja kufanya nini, kazi yake ni nini, ni nani hasa. Mtu anapaswa kuishi kama yeye alivyoishi. That's the teaching of the Christ. Nje ya hapo kuna shida. Kama vitu vitakula nafasi ya hivyo. Hakuna mahali mtu anasema nilikuwa mwizi ofisini, sasa hivi siibi, kwa sababu nilijua Yesu alisema toshekeni na mishahara yenu. Hapo ujue kabisa kuna taabu hapo. Mtu asemi nilikuwa mzinzi ila tangu nilipokanyaga hapa nimeacha, nimetulia. Badala yake anasema yani tangu nilipotumia maji wanaume wananipapatikia, na hisi nikirudi nitapata mzungu. Aya.
Where is the place of the teaching and the doctrine of Jesus? Jambo la tatu, usahihi ni nini? Imani na msisitizo iwe ni Yesu, kazi ya msalaba, neno na uongozi wa Roho Mtakatifu tuliyepewa. Hilo ni jambo la tatu. Yaani kwamba imani ya watu isijengwe kwako mtumishi wa Mungu, hata kama kweli kabisa Mungu akikutumia ukigusa vinabadilika. Una kitu kinaitwa Midas touch. Wale waliosoma soma kuna kitu kinaitwa Midas touch. Midas alitokewa na kitu akaambiwa kile utakachokigusa kinakuwa dhahabu. Sasa kwa sababu ya tamaa akagusa akagusa akamgusa hadi mke wake. Mwisho akajigusa hadi yeye. Ikawa kila mahali kumetapakaa dhahabu ila wa kutumia hayupo. Midas touch. Sasa kuna watu Mungu akikupa Midas touch akakujalia uwe na mkono unaofanya vitu kwa mikono, mtaweka mikono juu ya mikono yako ina kitu, maneno yako yana kitu. Please usisahau kuambia nani alikupa huo mdomo, nani alikupa huo mkono. Usisahau kumtambulisha Yesu aliyeko nyuma ya utendaji. Usijitambulishe wewe wala usitambulishe vitu. Haya, namba 4, usahihi. Visiuzwe. Visiuzwe. Hivi vitu kama unaamua kuvitumia visifanyeje? Visiuzwe. Visiuzwe. Oh, sisi wenyewe tunavinunua, kwa hiyo kama tunavinunua waache. Kama uko serious unataka maji waambie waje nayo. Halafu yaguse mtu wa Mungu. Si ndio kazi yako? Yaguse baba, baba, yaguse. Yaguse tu baba. Unachoka kufanya kazi. Unataka udongo? Waambie wazunguke kwenye kanisa zima, kila mmoja ashike udongo wake. Halafu tamka kitu baba. Wewe si anointed mtu wa Mungu. Rahisi tu hivyo. Lakini ikianza udongo uliopangwa vizuri kwenye kapakti shilingi 1000. Mzee umewapiga bwana, acha mambo yako. Bwana wewe. Bwana aibu hiyo bwana. Wewe ni hata aibu mwizi wewe. Najua inauma lakini inabidi uzoee. Vitolewe bure. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema mmepata bure. Umepata upako bure. Umepata neema hiyo ya kugusa vitu. Sio kila mtu anafika hiyo level. Kuna wengine level yake anayoishia kwenye huduma ni akiomba Mungu anajibu. Ila yeye akiombea vitu havibebi kitu. Hawezi kucontaminate vitu. Wewe umefika hiyo dimension, ruhusu watu wachukue bure, mtu wa Mungu. Tangia hapo tukikuzika unakufa, tunakuzika na suti moja na viatu pea moja. Hatukuongeze tena saa nyingine hata suti tunakuvisha sanda, suti tunavaa waliobaki. Tunagawana nguo zako. Tamaa za nini ninyi? Magari hata ukiwa nayo 10 20 utayaendesha yote kwa wakati mmoja. Tuwahurumie watu, tuwe na huruma na watu. Hivi Ukristo ulienda wapi? Unakuta jitu lilianza likiwa ni Pentecoste kabisa. Lilianza kabisa lina ile hofu ya Mungu, likikosea linatubu. Sasa umefika hatua umekuwa jambazi kabisa. Hofu ya Mungu imekauka ndani yako. Wewe ni mtu bado? Au kuna tayari shetani amechukua umbo lako kabisa nje ana manifest? Hamuogopi Mungu, ni nyinyi mmetengenezwaje? Kuna jingine ambaye nimekasirika, nasema yani udogo, yani anajifanya mwenye haki. Sio mwenye haki, ukweli huo bwana, ukweli unauma na lazima ukubali. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Ukitaka uwekwe huru, ukiamua ukomae nayo utajua mwenyewe. Tangia hapo sijaja, ninajua nimeshapima gharama ya kuanza na kumaliza mimi na ninyi. Bahati mbaya mimi sijafika kwa korabo, yani kwamba kalikuwa rafiki wa fulani sasa akimwacha. Mimi nimefika mwenyewe huku juu. Namshukuru Mungu aliyeniokota akanipenyeza penyeza mpaka hapo uliponiona wewe. Au kujua hata kama nipo, huenda ndo umenijua leo na kadhalika. Kwa hiyo utajua mwenyewe. You cannot stop this what God has started to do in this nation. Haya. Usahihi wa 5, iwe mara moja moja tena kwa ufunuo wa Roho kama ilivyokuwa kwenye Biblia. Hivi vitu vitumike lakini mara moja moja. Tena kukiwa na ulazima sana kwamba labda kuna overflow, mtu kakusanya watu wake 200,000 hawezi kuwaombea, utakiwaombea wote utakalala siku 3. Utalala wiki nzima ukiwa unaugulia maumivu ya viungo. Hatukatai, but not for sale. Not for sale. Tuangalie mambo ambayo yanatokea. Nafikiri ni kwa hapo niishie hapo. Jambo la kwanza, clarification. Sikatai kwamba Mungu anaweza akatumia vitu, ila kuuza ni biashara. Nimemaliza.